Aya ya kwanza mpaka ya tatu, Mwenyezi Mungu katika hoja hii ya kwanza ya kujenga msingi wa sababu ya kujitafutia sababu ili ajitukuze mwenyewe, inafunua mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Mungu wako na Mungu wangu anatambua ya kwamba maisha ni vita, na anajua ya kwamba mimi na wewe hatuwezi kamwe kufikia viwango vya mbele ya mafanikio katika kazi ya mikono tuliyonayo, na kwa jinsi hiyo anajenga hoja katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza anasema, tazama mimi mwenyewe niliyekuumba kwa namna ya ajabu na jinsi ya kutisha, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nami nitakutangulia mbele. Na kwa nini Mungu akutangulie mbele wewe na mimi? Anasema sababu anayokwenda kufanya ni kazi kuu mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuvunja malango ya shaba mbele ya macho yako, na jambo la pili katika kazi hiyo ya kuvunja malango ya shaba ni pamoja na kuvunja pingu za chuma. Na makusudi anasema ili nipate kukuonesha hazina iliyositirika wapi? Gizani, pamoja na mali iliyofichwa sirini. So Mungu anafahamu mahitaji. Anapohitaji kutuongezea thamani, ni lazima ajitafutie sababu ambayo kwayo wewe na mimi tutamtukuza ndani yake. Katika matumizi ya lugha ya kiufundi, yani technical language use, neno mlango linasimama badala ya fursa, na milango ya shaba iliyofungwa ni fursa kutoonekana kuwa bayana, kuwa wazi. Na wale ambao wamesoma kitabu kimoja cha Lwanda Magere kinaonyesha katika ile picha mtu mmoja akiwa amefungwa minyororo, na minyororo inawakilisha vizuizi, changamoto safarini. So Mungu anapoyatazama maisha yako na maisha yangu kwa habari ya kutuongezea thamani, kujitafutia sababu ya kujitukuza kwa namna moja au nyingine. Lakini sehemu ya pili, tunapohitaji kujenga hoja katika somo la leo linalosema Mungu anapojitafutia sababu, when God is in search for a reason. Mungu anapojitafutia sababu. Hoja ya pili ni pale Mungu anapohitaji kuhakikisha wokovu wake kwa wana na binti zake. Mungu anapohitaji kutuokoa, Mungu anapohitaji kutunasua katikati ya bahari ya kutisha na ya kuumiza, ya mitego na kazi mbovu za mwovu. Katika mambo haya Mungu hujitafutia sababu, na anapojitafutia sababu, two things involved, mambo mawili yanahusika. Na mambo haya mawili, jambo la kwanza, kwa wale ambao wataelewana na kile kisanga ambacho Mungu atakifanya katika kujitafutia sababu, wanaweza wakapata fursa ya kuokolewa. Lakini wale ambao wanampinga Mungu njiani na kukataa kujisalimisha mbele zake, watakutana na uangamivu wa milele. Now the question is, swala la msingi ni hili: je, tunapotafakari katika mwanzo huu, Mungu anapojitafutia sababu, je, unamuona Mungu katika upana gani wa taswira ndani ya maisha yako? Mungu anapojitafutia sababu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, when God is in search for reason, Mungu anapojitafutia sababu, katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 aya ya 13 tunakutana na Nabii Musa alayhi wasallam anayewajenga watu wake na kuwatia moyo wanapokutana katika mazingira ya kuogofya ambayo ndani yake Mungu alikuwa akitafuta kujitafutia sababu ya kujitukuza. When God was in search for a reason to glorify himself. Na katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 13 na ya 14, Nabii Musa alayhi wasallam anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza namna gani? Kimya. Lakini unaposoma fungu hili ili kuweza kupata picha nzuri, hebu tuanze katika fungu la kwanza kupata picha mtiririko mzuri. Kwa nini Musa afikie sehemu ya kwanza ya kuwatia moyo watu wa Mungu? Katika kitabu cha Kwanza neno la Mwenyezi Mungu linasema, Bwana akasema na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi namna gani? Warudi na kupiga kambi yao mbele ya nini? Ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baali Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Fungu la tatu. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Fungu la nne. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya namna gani? Wakafanya hivyo. So the main reason au sababu kuu ya Mungu kujitafutia sababu katika mambo haya makuu mawili ambayo tumeyaona katika sehemu ya kwanza ya ujenzi wa hoja yetu, anasema ni watu kuweza kumfahamu na kumjua Mungu unayemtumikia. Lakini kwa nini Mungu awaelekeze watu hawa toka katika njia waliokuwa wakiendea na kuelekea mwelekeo mwingine ambao kwao kuna jambo la msingi ambalo nataka kuonyeshwa hapa? Kwa nini Mungu awapeleke katika njia hiyo? Katika kitabu kimoja kinachojulikana kama The IVP Bible Background Commentary kilichoandikwa na maprofesa wakuu watatu wa msingi. Profesa wa kwanza anajulikana kama John H. Walton, na profesa wa pili anajulikana kama Victor H. Matthews, na huyu wa mwisho anajulikana kama Profesa Mark W. Chavalas. Katika kitabu hiki cha The IVP Bible Background Commentary, ukurasa wa 90, anaeleza mazingira ya kile ambacho Mungu anakinenea katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya kwanza kwa habari ya maeneo ambayo kwayo Mungu aliwasukuma, na anapotaja miji hii mitatu, sehemu ya kwanza ni Pihahirothi, na sehemu ya pili ni Migdoli, na sehemu ya tatu ni Baali Sefoni. Inafunua mazingira ya kijiografia ambayo kwayo Mungu alipokuwa akijitafutia sababu ya kuwakomboa wana wa Israeli mbele ya macho ya Farao, yalikuwa na maana pana ya vile ambavyo walikuwa katika hali ngumu. Na mwandishi anasema neno hilo la kwanza, neno hilo Pihahirothi linawakilisha the mouth of the diggings, yaani dongo la machimbo. Na ukijaribu kutazama kwa mujibu wa msaada wa tafiti ya kisayansi ya mambo ya kale, unaonyesha kwamba bahari ilichimba maeneo hayo ambayo kwayo Mungu anawaelekeza watu wake na kuacha sura ya milima mirefu ambayo kwayo haikutoa mwanya wa watu kuvuka ng'ambo ya pili. Lakini sehemu ya pili, neno hili linalojulikana kama Migdoli, neno Migdoli lina maana katika lugha ya Kiebrania ya mambo makuu mawili tu. Inaweza ikawa ni tower au inaweza ikawa ni fort kwa maana ya ngome au mnara ya milima yenye sura mbovu ya kuumiza. Na kwenye jinsi hiyo Mwenyezi Mungu anasema alipowaambia wana wa Israeli wageuke na kuielekea njia hiyo, jambo la kwanza, mbele yao walikuwa na bahari, na upande wao wa kuume walikuwa na kitu kinachoonekana kama milima ambayo kwayo wasingeweza kuivuka, na upande wao wa kushoto kulikuwa na mito ambayo kwao isingelikuwa rahisi pia kuikatiza. Na jambo la mwisho anasema nyuma majeshi ya Wamisri yalikuwa yakiwafuata. Lakini hebu tuangalie, ushajiuliza unaposoma kitabu hiki, ikiwa kitabu cha Kutoka sura ya 5 na mpaka sura ya 10 kinaeleza matukio makubwa ambayo Mungu aliyafanya akiwa na watu wake kule Misri mbele ya Farao, na Farao akakubali kuwaachia wana wa Israeli waende zao. Je, unaweza ukajiuliza kwa nini Farao akaze moyo wake kuwa mgumu ili kuangalia tena wana wa Israeli? Allow me by faith, niruhusu kwa imani ninene na wewe katika kufikiri. Kwa nini Farao alishawishika na kwa nini Mungu ajenge hoja katika fungu la 3 ya kwamba naye Farao atasema Katika habari za wana wa Israeli wametatarishwa katika ile jangwa, imewazuia wasitoke, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya. Kwa nini Mungu atoe maangamizo ya namna hiyo? Kwa kwa sababu kadhaa tatu za msingi za kwa nini Farao aliamua kulifuatilia jeshi la wana wa Israeli. Sababu ya kwanza, Farao alidhani mapigo 10 ambayo kwayo yanaelezewa katika kitabu cha Kutoka sura kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 10 yalikuwa ni kipimo cha ukomo wa nguvu ya Mungu wa Wayahudi, na kwa jinsi hiyo Farao hakutegemea kuona tena kisanga ama uwezo wa Mungu huyu ambaye kwaye amemnyang'anya mateka ambao ni watu wake halisi. Na katika sehemu hiyo Farao akashawishika kuamini kwamba Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Israeli alikuwa ameishiwa nguvu katika yale mapigo mangapi? 10. Hakuwa na hazina nyingine ya kuwasaidia ama kuwatetea wana wa Israeli. Lakini sababu ya pili inajengwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu lile la 8, anasema hivi: na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa nini? Kwa ujeuri. That is reason number 2. Sababu ya kwanza ni moyo wa Farao chini ya uvuvio wa roho ya uchafu ya shetani kumwaminisha ya kwamba Mungu wa Kiyahudi, Mungu wa Waebrania, Mungu huyu alikuwa ameishiwa plani, hakuwa na uwezo tena wa kuokoa watu wake, na nguvu zake zilifikia ukomo katika mapigo mangapi? 10. Na sababu ya pili anasema kwa sababu wana wa Israeli walitoka Misri kwa moyo wa namna gani? Wa kiburi. Na unajua watafiti wa mambo ya historia za kale wanaamini kwamba katika taifa la Misri hawakuwahi kuwa na nguvu kazi ya bure kabisa, yani the cheap labor, ambayo iliwawezesha si tu kuwatajirisha, lakini pia kufanya mambo makubwa kama taifa la Wayahudi. Na Farao huyu aitwaye Farao Amenemhat wa pili akaingiwa na jazba ya kwa nini watumwa wakimbie. Lakini sababu ya tatu ambayo Mungu alijitafutia sababu ya kujitukuza katika maisha ya Farao inapatikana katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 5. Twende pale upate kuona kwa nini Mungu aliamua kugeuza safari ya wana wa Israeli ili apate kujitukuza mbele ya Farao pamoja na watoto wote wa nyumba ya Misri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 5, kitabu cha Kutoka sura ya 5, kuna mambo kadhaa, hoja kadhaa zinazoonyesha sababu ya kwa nini Mungu alijitafutia sababu ya kujitukuza katika kisanga hiki ama sayansi ya mpango wa wokovu. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 aya ya kwanza anasoma kama ifuatavyo: hata baadaye Musa na Haruni wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende namna gani? Waende ili kunifanyia mimi sikukuu wapi? Jangwani. Fungu la pili, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikie sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende namna gani zao? Alafu anasemaje? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende namna gani? Waende zao. Okay. When God is in search for a reason, Mungu anapojitafutia sababu ya kujitukuza. Moyo wa Farao unaamini ya kwamba nguvu ya Mungu wa Israeli imekwisha kupitwa na wakati, long time ago. Jambo la pili, ana uso wa kuwarejesha watumwa ambao kwa muda mrefu wamempatia faida katika taifa la Israeli na mataifa mengine yanayowazunguka. Jambo la tatu, Farao kwa moyo wa kiburi aliingia bifu na yeye ambaye ndiye wa kwanza na ndiye wa mwisho, Alfa na Omega, akidai ya kwamba hamjui wala hamtambui na Kile ambacho Mungu anakitaka. Katika mazingira hayo, Mungu anawasafirisha watu wake, anawasafirisha watu wake jangwani, anawasafirisha watu wake jangwani. Hebu tuangalie Mama Ellen G. White anasema nini tunapotazama hiki kisa na somo letu leo, Mungu anapojitafutia sababu ya kujitukuza. When God is in search for a reason to glorify himself. Katika kitabu kile cha Wazee na Manabii cha Kiswahili ukurasa wa 174, aya ya paragraph ya 2, Mama Ellen G. White katika kitabu cha Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 174, anasema maneno yafuatayo anapoeleza kwa nini Mungu aliruhusu mambo haya yatokee kwa habari ya Farao kuwaandamia wana wa Israeli. Anasema hivi, katika ukombozi wa Israeli kutoka Misri, ufahamu juu ya uwezo wa Mungu ulienea mbali na katika maeneo mengi. Watu mashujaa waliokaa katika ngome ya Yeriko walitetemeka, na maandiko yanasema, na mara tuliposikia hayo, alisema Rahabu, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi namna gani? Chini. Ndio kutoka kitabu cha Yoshua sura ya 2 aya 11. Yoshua sura ya 2 aya 11. Najua Mungu anaendelea kusema ya kwamba karne nyingi baada ya kutoka Misri, makuhani wa Wafilisti waliwakumbusha watu hao kuhusu mapigo ya Misri na kuwaonya dhidi ya kumpinga Mungu wa Israeli. Mungu aliwaita Israeli na kuwabariki na kuwatukuza, si ili kwamba kwa kutii sheria yake wao peke yao waweze kupokea fadhila zake na kuwa wapokeaji pekee wa baraka zake, la hasha, bali ili ajidhihirishe mwenyewe kwa wakazi wote wa dunia kupitia kwao. Ni kwa lengo la utimizaji wa kusudi hili hasa ndio sababu aliwaagiza wana wa Israeli wajitenge kabisa na kudumisha tofauti na mataifa ya wanaoabudu sanamu yaliyowazunguka na kuwaambia wasonge mbele. Unajua, kama utakuwa Roho wa Mungu yuko pamoja nawe kama mimi, utaanza kuona jambo moja la kushangaza. Ni vita vya mafahali wawili. Mafahali wangapi? Wawili. Tunaye Mungu, tunaye Shetani. Na hawa wanapotamiana, jambo la ajabu ambalo nimeliona, uwanja wa vita ni mimi na wewe. Umeona hiyo? Mungu anatafuta sababu ya kujitukuza, lakini anajitukuza katika watu. Na Shetani anatafuta sababu ya kumfedhehesha Mungu, na anatumia watu. Lakini the good news, habari njema ni kwamba kumbe anaporuhusu maisha yako na maisha yangu kuwa tamasha, sababu kubwa anahitaji kujitukuza. Anahitaji kujitukuza. Siwezi elezea kwa sasa unapitia njia yenye jangwa kiasi gani, wala siwezi kuhisi ni mzigo mzito namna gani uliobeba, wala siwezi kuona wala kuumia pamoja nawe machungu ya safari ya kutembea pamoja na Mungu ndani ya nyumba yake ya ibada. Lakini nachoweza kusema katika uzoefu wote ambao Mungu anakupitisha wewe na mimi, sababu yake kubwa, anahitaji kujitukuza. Haleluya! Anahitaji kujitukuza. Anahitaji kujitukuza. Anahitaji kujitukuza. Lakini kama Mungu anahitaji kujitukuza, anahitaji kujitukuza, kwa nini mazingira ya kujitukuza kwake yalikuwa ya kutisha? Katika fungu la 10 angalia mambo kadhaa ambayo yanazungumzwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Anasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja namna gani nyuma yao, wakaogopa Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa hivi huko ili tufe jangwani? Mungu ana sababu na mpango wake ni mkamilifu, lakini watu ambao wanataka kuwatumia ili kujifunua wana hofu ndani ya maisha yao, wamesahau ile miujiza ambayo Bwana Mungu aliitenda siku za nyuma. Kwa urahisi, wana wa Israeli wanaungana na Farao katika wazo lile la kwanza la kwa nini Farao awaandamie, ya kwamba Mungu wa Israeli alikuwa amepoteza nini? Uwezo, nguvu ya kuokoa tena. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa ili tufe jangwani? Na ili kuelewana na jambo hilo, hebu tuangalie tunapozidi kwenda kwa kina katika somo la leo linalosema Mungu anapojitafutia sababu ya kujitukuza. Swali langu rahisi ni haya: what are the things that made the Hebrews to become more fearful? Ni mambo gani yaliyowapelekea hawa Waebrania kuwa na hofu kupita kiasi? What are the things? Jambo la pili, or what were the real pictures which were displayed in their minds that turned them into great fear? Ni taswira gani zilizokuwa zikionekana katika mboni za akili zao ambazo ziliwafanya wawe na hofu kuu dhidi ya vikosi na majeshi ya Farao? Ni sababu gani? What did they see? Waliona nini? Waandishi kadhaa wanatusaidia kurahisisha uelewa wetu katika somo hili. Nitaanza na mtu mmoja aitwaye Matthew, ambaye katika kitabu chake kimoja kinajulikana kama Matthew Henry's Bible Commentary, akielezea, akitoa fafanuzi juu ya kisa cha kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 10 mpaka ya 14, anajenga hoja kadhaa zilizowafanya wana wa Israeli waogope. Katika kitabu hiki anasema hivi, hapakuwa na njia nyingine ya kutokea. Mwandishi anasema hapakuwa na njia nyingine ya kutokea iliyokuwa wazi kwa wana wa Israeli isipokuwa mbinguni juu, na ambapo kutokea huko nguvu ya msaada wa wokovu wao iliwaajilia. Kutokea huko nguvu ya msaada wa wokovu wao iliwaajilia. Twaweza kuwa katika njia ya kuzingatia utume tulionao, huku tukimwandamia Mungu, tukikaza mwendo kuelekea mbinguni, lakini bado tukajikuta tukikabiliwa na masumbufu toka kila upande. Baadhi yao walimlilia Bwana. Hofu waliokuwa nayo iliwapelekea kufanya maombi. Baadhi anasema yes, hofu waliokuwa nayo iliwapelekea kufanya maombi kwa baadhi ya kundi lile, na jambo hili lilikuwa sahihi kabisa. Daima Mungu hutupitisha kwenye njia nyembamba iliyosheheni maji yagandishayo, ili kwamba apate kutufunda namna bora ya kumwomba. Hata hivyo, baadhi ya sehemu kubwa ya kutano ile walimlilia na kumpiga vikali Nabii Musa alayhi salam. Hofu iliwapelekea kulalamika kana kwamba Mungu hakuwa na uwezo tena wa kutenda miujiza mingi namna gani zaidi. Hofu. Nataka ukiwatazama washirika wa mtandaoni walikuwa na hofu, hofu juu ya baa la korona, hofu. Lakini mvua ilipoanza kunyesha, niliona hofu ya watu ikiwa haina maana. Na hapo nilikuwa swali, kama uliambiwa ukae mita 6 mbali na mvua imenyesha, ukaenda ukajikusanya, je, kuloa ni bora kuliko kufa?
Hofu ni kitu kibaya sana. Hofu ni kitu kibaya sana. Kwa jambo la kwanza, hofu. Waliogopa hofu. Lakini sababu ya pili, mtu mmoja aitwaye Spurgeon katika moja ya kitabu chake kijulikana kama The Old Testament Bible Commentary, akitoa ufafanuzi wa fungu hilo hilo kwa kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya 10 mpaka ya 11, anasema hivi: there were no two ways to choose. They could not miss the way, for they must needs march through the sea. No room for wandering remained. The road was walled up and they could not miss it. Anasema hivi, wana wa Israeli hawakuwa na machaguzi ya namna ngapi? Mbili ya kuchagua. Kwa kwanza anasema hakukuwa na njia nyingine, hakukuwa na njia nyingine, msaada mwingine wa kutoka katika dhiki na taabu aliyokuwa nayo, na hofu ya kuangamia ikawajaza. Lakini pia wanasema Mungu hakuwapa options mbili za kuchagua kati ya moja ama nyingine, maana wana wa Israeli walikuwa wamekabiliwa na mambo makuu mawili. Nyuma yao ni majeshi ya Farao, na hiyo ilikuwa ni ishara ya mauti, na mbele yao kulikuwa na bahari, na kwa bahati mbaya hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kuogelea. Ni bahari pana ya kutisha ya Mediterranean, na kwa jinsi hiyo watu hawa wakawa na hofu, wakaogopa. Maandiko yanasema moja ya ujasiri ambao ulipaswa kuwa nao, ambao katika huo Mungu aliutaka uweze kuonekana anapojitafutia sababu, ni kuwatia moyo wana wa Israeli wayakanyage maji kuliko kurudi nyuma. Mtu mmoja nilipata nafasi ya kwenda kwake kumtembelea siku za nyuma, na mtu huyu alikuwa na historia njema ya namna ambavyo alimtumikia Mungu kwa muda mrefu. Alifanya mambo makubwa katika kanisa la mtaa wa Yombo, akitoa fedha na mali zake kulisafirisha kundi la wana wa Mungu kwaya ya Yombo kwenda kufanya effort maeneo magumu katika zamani hizo. Lakini siku moja Mungu aliruhusu mtu huyu akanyage mwiba ambao ulimfanya aweze kuparalyze kwa sababu hiyo, na akakaa kitandani. Na siku moja nilikuwa nimepata nafasi ya kwenda kumtembelea, akasema, Pastor, wapi nilimkosea Mungu? That is question number one, swali la kwanza, wapi nilimkosea nani? Mungu. Na jambo la pili akauliza, nini matokeo ya safari yangu katika jangwa hili la kuparalyze kwako? Maana sioni tumaini, ninaona hofu ya kwamba nitakufa. Hofu. Habari mbaya zikaja zaidi katika shirika ambalo akifanyia kazi, kwa sababu ya kukaa muda mrefu akapewa nafasi ya kupumzika nyumbani, akaondolewa kazini. Na sasa nyumbani mama hakuwa na kazi. Na katika jangwa hili anapotazama, mtu wa Mungu huyu akawa na hofu, na swali akamuuliza, nini maana ya jambo hili? Kwa imani nikampeleka kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu hilo la 13 na la 14. Do not be afraid, usiogope, maana Mungu anakwenda kujitafutia nini? Sababu. The good news is, ninapofundisha kisa hicho, mara baada ya kuomba naye na kuingia katika rutini ya maombi ya usiku, mara baada ya siku 21 Mungu akanyosha mkono wake, mtu aliyekuwa ameparalyze kitandani akarudishiwa afya yake. Na unajua, mara baada ya majuma hayo, siku moja akaja kanisani akiwa anatembea, mtu ambaye alikuwa ameparalyze. Lakini kisa Tena kazini, si kwa nafasi ile ile, kwa nafasi ya juu zaidi, na akafanya mambo makubwa zaidi ya pale, ataendelea. Hofu inapotawala, uzoefu unaopitia wa kuumizwa una makusudi gani? Una makusudi gani? Mtu wa mwisho ambaye anamaliza naye anaitwa Adam Craig. Yeye anasema mambo yafuatayo: kwa nini wana wa Israeli waliogopa? Na kwa nini Musa awaambie watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo? Anasema hivi, jambo la kwanza, kwa jinsi ya kibinadamu naweza sema wengi waliogopa kwa vile wangeliweza Wamisri kuwaangukia kwa urahisi na kuwashinda wana wa Israeli waliojikuta kukwama njiani, tena pasipokuwa na silaha zozote za kujilinda dhidi ya adui, ambao kimsingi wangelipaswa kuthubutu kuonesha namna iwayo wasingelipaswa kuthubutu kuonesha namna iwayo yote ya ushindani, yani resistance, dhidi ya vikosi vya majeshi ya wapandao farasi vilivyokuwa vikiwakabili. So sababu ya kwanza kwa nini waliogopa wana wa Israeli ni kwa sababu hawakuwa na njia nyingine ambapo msaada wao ungelitokea, na njia iliyokuwa wazi ni njia ya mbinguni, maana pande zote walikabiliwa na hatari. Jambo la pili, Mungu hakuwaruhusu wawe na machaguzi ya namna wapi mbili, bali aliwapa uchaguzi mmoja tu wa kusonga mbele na kuyakanyaga maji. Na jambo la tatu, anasema wana wa Israeli hawakuwa na nguvu wala hawakuwa na silaha za kuweza kukabiliana na adui, na kwa jinsi hiyo nguvu ya wokovu wao ilitegemea mtu namna gani? Mmoja tu ambaye ni Mungu. Na hapa fungu la 13, Musa akasema, akawaambia watu, msiogope, simameni tu, relax, do not fight, do not run, usipigane wala usikimbie, tulia. Wakati na pause hapo, hebu sikiza wimbo huu, alafu tuje kuangalia mambo kadhaa ya msingi katika somo hili tunapokwenda kuikamilisha hivi punde. Tafakari wimbo huu karibu dakika 8, alafu zako. Tafakari wimbo huu. Do not be afraid. Usiogope, usiogope, usiogope. Mungu anapojitafutia sababu ya kujitukuza, usiogope.
Je, umesumbuka na dunia hii na umekwisha kata tamaa? Dhiki za dunia zimekuandama, Yesu alikufa kwa ajili yako. Mwite Yesu, yuko karibu. Uwapo mwenyewe kwenye giza nene, hujui pa kwenda. Mwite Bwana Yesu, rafiki wa kweli, kamwe hakuachi. Uwapo mwenyewe kwenye giza nene, hujui pa kwenda. Mwite Bwana Yesu, rafiki wa kweli, kamwe hakuachi. Mwite Bwana Yesu, rafiki wa kweli, kamwe hakuachi.
Hebu tuangalie mambo kadhaa ya kujifunza kutokana na kisa hiki, kwa sababu tumeziona, na kisha tufanye summary fupi na kutoka mahali hapa. Yako mambo kadhaa ambayo tunajifunza kwa kitabu hiki cha Kutoka sura ya 14. Mambo kadhaa, mambo ya msingi ya kujifunza. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anajenga hoja kutafuta kujifunza. Kwanza anahitaji mimi na wewe tuweze kutambua ya kwamba kitabu cha Kutoka sura ya 14 ni typology ama kivuli cha tukio halisi la faraja ya Mungu kwa watu wake ambao ni mimi na wewe, tunapokwenda kufunga historia na vivuli vya pambano kuu la mwisho dhidi ya nguvu za uovu vinavyozidi kukaribia na kuonekana marejeo ya mara ya pili ya Bwana wetu kulivyokuwa karibu. Mama Ellen G. White katika kitabu kile cha Wazee na Manabii ukurasa wa 130 katika hoja hiyo ya kwamba kumbe kitabu hiki cha Kutoka sura ya 14 ni typology, ni kivuli juu ya kile ambacho kitakwenda kutukia siku za usoni, anazungumza maneno yafuatayo. Anasema hivi anasema katika mojawapo ya mafungu ya maandiko yanayovutia na kufariji sana katika unabii wa Isaya imetajwa nguzo ya wingu na moto ikiwakilisha uangalizi wa Mungu kwa watu wake katika pambano kuu la mwisho dhidi ya nguvu za uovu. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Kisha kutakuwa na hema kwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Na mambo haya yanaonekana wapi? Utapata katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 16 aya ya 8, aya ya 9 na aya ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 aya ya 8, ya 9 na ya 21. Na kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Kutoka sura ya 14 ni vitabu kwanza vinavyoelezea Mungu atakapojitafutia sababu kwa habari ya sayansi ya mpango wake wa wokovu wa mimi na wewe tutakapokuwa katika jangwa la kuangamizwa, jangwa la kukanyagwa, jangwa la kuonewa na vikosi vya maadui. Na wakati wa pigo lile la tano na la sita, pigo la nne na la saba litakapokuwa likipigwa juu ya uso wa nchi, kwa maana ya jua na mvua ya mawe kushuka, Mungu atatenda kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, na anasema atatupatia mahali pa kujificha, na jua litakapokuwa limeshushwa ili kuchoma, Mungu atatupatia vivuli. Na tunapongoja marejeo yake ya mara ya pili, mimi nawe tutakuwa na faraja yenye nguvu safarini, maana Mungu katika habari ya mpango wa wokovu atakuwa amejitafutia sababu. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anahitaji tujifunze katika sehemu hii ni kitendo cha Mungu.
Tafutia sababu ya kujitukuza daima hubeba ndani yake nguvu ya hamasa, nguvu ya ujasiri, nguvu ya tumaini, nguvu ya baraka na maisha ya ushindi kwa watu wa Mungu watafutao kuiandika upya historia hii kwa kalamu ya chuma katika kurasa za maisha yao yaliyosheheni visanga vya uzoefu wa kuogofya na kuumiza. Mama Ellen G. White katika kitabu cha The Conflict and Courage, ukurasa 88, Conflict and Courage, ukurasa 88, anasherehesha hoja hiyo ya kwamba kumbe tunapopitia maisha, njia ambayo kwayo ina visanga vingi vya kuumiza, ina matukio mengi ya kustaajabisha, hofu inapotanda njiani, tunapaswa kuwa na moyo wa ujasiri, maana katika njia ambayo Mungu anatupitisha anajitafutia sababu ili kujitukuza. Na Mama Ellen G. White anasema maneno yafuatayo katika kitabu cha Conflict and Courage, ukurasa 88, anasema hivi: somo kuu linalofundisha hapa ni kwa ajili ya nyakati zote. Mara nyingi maisha ya Mkristo husongwa na hatari na majukumu huonekana kuwa vigumu kutekelezwa. Mawazo hujenga taswira ya uangamivu unaotisha kutokea hivi karibuni na utumwa au mauti kwa nyuma. Hata hivyo, sauti ya Mungu inazungumza dhahiri ikisema, songa mbele wala usiogope. Tunapaswa kuitii sauti hii, ijapokuwa macho yetu hayawezi kupenya giza hilo, na ingawa tunahisi mawimbi baridi miguuni petu, vikwazo vinavyozuia maendeleo yetu hayawezi kamwe kutoweka mbele ya roho inayositasita kupiga hatua na yenye mashaka. Wale wanaoahirisha kutii hadi kila kivuli cha mashaka kitakapokuwa kimetoweka na hivyo kubakia na hali isiyokuwa na hatari ya kushindwa au kukosea, hawatatii kamwe. Mungu anasema hali ya kutoamini hunong'oneza ikisema, hebu tusubiri hadi vipingamizi vitakapokuwa vimeondolewa, na hapo ndipo tutakapoweza kuiona njia yetu vizuri. Lakini imani huhimiza kwa ujasiri kusonga mbele, ikitumaini yote, ikiamini mambo namna gani? Mambo yote. Songa mbele, songa mbele, usisubiri hadi mambo ikae shwari ndio upate kuamini na kuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo Mama White analisema katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 ni kwamba Mungu anawataka watoto wake, kama ambavyo kisa hiki kinaeleza kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 14, ya kwamba waishi maisha ya njozi zao kabla hawajachelewa. Ishi maisha ya njozi yako kabla hujachelewa. Wingu lililokuwa ukuta wa giza kwa Wamisri, kwa Waebrania lilikuwa taa kubwa ya nuru ikiangaza kwenye kambi nzima na kumulika uangavu katika njia mbele yao. Kwa hiyo utendaji wa kudra za Mungu humletea yule asiyeamini giza na kukata tamaa, wakati ambapo kwa roho inayotumaini hujaa nuru na amani. Njia ambayo Mungu anaongoza safari inaweza kupitia jangwani au baharini, lakini ni njia salama. Haleluya! Njia salama, njia salama, njia salama. Mama White anapofunga anataka kutafakari hiyo jambo kubwa. Kwa nini Musa hakuwa na hofu? Kwa nini Musa hakuwa na hofu? Kwa nini Musa akawaambia watu msiogope, simameni? Ujasiri wa Mungu wa Musa ulitokana na jambo gani? Jambo la kwanza, kwa sababu Musa aliambiwa na Mungu katika fungu la kwanza ya kwamba pita njia fulani, na katika hiyo mimi nitajitafutia sababu ya kufanyaje, ya kujitukuza. Alitegemea mkono wa Mungu, na maandiko yanatuambia mwaminini Mungu ndivyo tutakavyofanyaje, tutakavyofanikiwa. Waaminini manabii wake ndivyo tutakavyofanyaje, tutakavyothibitika. Katika njia ya maumivu unayopitia, siwezi kutaja, siwezi kuelezea, ila wewe na Mungu mnafahamu. Akasema usiogope. Mungu ameruhusu upite njia hiyo, maana katika siku za usoni anahitaji kujitafutia sababu ya kujitukuza na watu waweze kumtukuza Mungu na wewe kuongezewa thamani. Jambo la kwanza, Musa alizungumza, alijua ya kwamba Mungu atampigania. Je, wewe unajua ya kwamba Mungu atakupigania katika njia unayoipitia, katika jambo unalolikatisha, katika milima inayokukabili na Iliyoko mbele yako. Ikiwa una nguvu ya namna hiyo, utakutana na Musa katika fungu la 13 akisema ya kwamba tusiogope, bali tusimame tukauone wokovu wa Bwana atakaotufanyia leo na wala si kesho. Sababu ya pili, Musa alikuwa na ujasiri kwa sababu ya njozi ya utume aliyokuwa nayo, the vision he had. Na nini maana ya njozi? Nini maana ya njozi? Katika kamusi moja inajulikana kama Webster English International Dictionary inaeleza nini maana ya njozi. Anasema the term vision and dreams sometimes can be used alternatively. And these two things refers to one, the term vision or dream refers to the ability to see a picture in your mind as you contemplate your way. Njozi au ndoto ni ile picha, taswira unayoiona katika akili zako unapotembea katika safari ya maisha uliyokuwa nayo. Unajiona kuwa nani? Umepanga kufanya nini? Unakusudia kukamilisha jambo gani? Na picha hiyo inapoonekana, watu weza kuwa na ujasiri wa kusonga mbele katika maisha yao. Lakini sehemu ya pili ya njozi, kwa mujibu wa kitabu hicho ama kamusi hiyo, anasema the term vision or dream refers to a picture or a dream that you see in your mind as a result of religious or supernatural experience. Ni ile taswira, picha kamili ya vile unavyojiona kama sehemu ya matokeo ya uzoefu wa kutembea na Mungu ama kupewa uweza wa kiungu katika mambo ya safari ya imani na mambo ya kiroho. Unapotembea na Mungu unajiona au unaiona picha gani? Musa aliona picha ya kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, nchi ya mafanikio, ambayo katika hiyo mkono wa Bwana ulihitaji kujiinua, ulihitaji kujitukuza ili watu waweze kumjua Bwana. Na wewe kama kiongozi wa maisha yako binafsi na kama kiongozi wa jumuiya na nyumba hii ya Mungu, una njozi gani katika maisha? Ikiwa unayo njozi, unayo ndoto ambayo kwayo uko nayo na unajua ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu, basi unapaswa kuitazama njozi hiyo na kumkabidhi. Wala usiogope, wala usisikize watu wengine wanasema nini au wanazungumza nini juu yako au kinyume chako. Wala usitazame mitihani unayopitia, bali mtazame Yesu ambaye yeye ameruhusu upite katika maji hayo ili aweze kujitukuza mwisho wa kisanga hicho. Mtu mmoja akamalizia kwa kusema, live the life of your dreams, ishi maisha ya njozi yako. Be brave enough, kuwa mtu mjasiri vya kutosha to live the life of your dreams according to your vision and purpose, kulingana na maono, kulingana na ndoto ulionayo, kulingana na njozi ulionayo na makusudi ya kuwepo kwako chini ya jua, instead of expectations or opinions from other people, badala ya matazamio au shauri na mapendekezo kutoka kwa watu wengine. Ishi maisha ya njozi yako. Musa aliposikia kelele za watu wanaomlilia, hakuifisha njozi aliyokuwa nayo, badala yake aliwapuuzia, akawaambia songeni namna gani? Songeni mbele. Sisi kama kanisa tunayo njozi, njozi ambayo kwa Mungu anahitaji tuweze kuiendea, maana katika mambo hayo makuu manne anatafuta kujitafutia sababu ya kujitukuza. Jambo la kwanza ni huo umoja tulionao. Katika umoja huu, kama makanisa mawili, kama mtaa, tunapaswa kuufunua kwa vitendo na kuonesha kwa moyo wa imani, tena kwa pendo lisilo kifani. Maana katika sababu ya kutufanya kukaa pamoja katika nyakati hizi, Mungu anajitafutia sababu ya kujitukuza. Jambo la pili ni malengo tuliyokuwa nayo ya kumjengea Mungu nyumba yake ya kisasa na yenye afya, na japo mambo yameonekana kuwa magumu, lakini Mungu atajitafutia sababu ya kujitukuza katika wewe na mimi. Jambo la mwisho ni haya makambi ambayo kwayo yanatukabili mbele. Unapoona hali ya uchumi ikiwa imeyumba, mambo yako yanapokuwa hayaendi, je, unatazama nini? Hofu hiyo inakufanya upige magoti na kumlilia Mungu au inakufanya unung'unike mbele za macho ya Mungu? Katika somo la leo, Mungu mara nyingi hujitafutia sababu ya kujitukuza kwa mambo makuu mawili: ima anapohitaji kukuongezea thamani au anapohitaji kukuletea maisha ya wokovu.
Safarini, unapokuwa katika mazingira yako, usiogope, yaweke maisha yako kwa Mungu. Itazame njozi ulionayo, itazame ndoto ulionayo, itazame sababu ya kuwepo kwako leo, na katika mambo haya yakakutie nguvu na faraja ya kukisogelea kiti cha enzi ili kuyakabidhi maisha yako na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maisha ya ushindi. Kisa hiki katika sehemu ya kwanza kinaishia hapo, kikieleza mipango ya namna ambavyo Mungu aliahidi kuwaokoa watu wake. Lakini fungu la 15 na kuendelea utasoma kwa muda wako mwenyewe, kikionyesha uangamivu wa kile ambacho Mungu alikifanya kwa majeshi ya Farao pamoja naye walipopingana naye vitani na Bwana, na maisha ya ushindi yalirudi nyumbani na wana wa Israeli walimtukuza Mungu. Ninakupa habari njema katika mchana kama leo ya kwamba Mungu yuko tayari kujitukuza katika